Bro, mbona unalia sasa? Eh?
Ulipataje na tumekaa na wewe for 5 years, kumaanisha tulikuwa tuna date na uko na boy mwingine kando, si ndio?
Kwani nilikuta nikiwa mtaro?
Venye amenifanyia ni sawa tu. Lakini mimi kitu naenda kufanyia, kitu naenda kumfanyia yeye.
Aye, bro, wacha bana.
Hapana, acha nikunywe.
Wacha. Alafu kuna watu walikuwa wanasema wewe ni Freemason. Yeah, subscribe hapo chini. Like this video, share, please comment. Thank you. Je, huko Nairobi unatafuta studio ya kufanya music? Kido Records inakupea ofa ya kufanya quality music plus video.
Yo wase wasanii wenye si wasanii wenye wanafanya jingo nini nini, pulo pulo tufanye kazi pale Kido Records, Donholm, like near Greenspan Mall, iko hapo ndani.
0704 315 459. Ofa inaendelea. Yeah, unakunywanga pombe?
Obvious, najua mi pombe yangu ni soda.
Ni maji.
Soda, si maji.
Soda gani?
Ah, Stony.
Stony. Mbona una raha bana?
Na enjoy.
Hata sijapeana introduction unacheka tu.
Si ndio, yani kufurahi venye Mungu ananipeleka na enjoy tu.
Ni sagodi.
Sagodi manze.
Au sio?
Ndivyo.
Yeah, alafu
So kutulia tu, unaona huku kuko fiti, Busia kuko green. Kuna bamba sana.
Naona kuko green. Sasa mambo vipi watu wangu, Johncena Silver, kawaida yetu ni kama kawaida. Subscribe kwanza kwa Magereza 254.
Yeah.
Wapi?
Kwa Can
Waambie bana. Elias, huyu ni yule kijana alikuwa anakunywa sumu, najua mmemsahau, si ndio? Magereza 254. Hiyo video, kuna video nimeanzisha hapo nyuma by the way, imebidi tu nianzishe kwa hii. Nitaanzisha video hapo nyuma. Magereza 254, kama ukuona hiyo video, ni kijana alikuwa anakunywa sumu, alikuwa maisha yake ilikuwa zero, lakini saizi iko somewhere to hero.
From zero to hero.
Sasa mkiangalia nyuma kwanza, Inafaa uangalie nyuma uone kwanza.
Yeah.
Hebu nishikie hivi kwanza. Acha nisaidie cameraman hapa kidogo ni twist.
Sawa sawa.
Nikiangalia nyuma,
Ndio.
hii nyumba waliona ikianza haikuwa na kioo. Haikuwa na kioo. Hii kioo naona ina reflect mpaka huko nyuma sasa. Ndani nikizoom ndani bado sijaingia, inakaa kama disco matanga. Lights iko lights ya disco matanga.
Yeah, iko kama disco.
Bado kidogo kama tujaenda ndani vizuri, eh? Nataka tuongeongee na nje kwanza. Ni ndani tu yani tuna zoom. Hapa ni ndani, unaona ndani venye iko. Huko ni TV. TV ulipeleka wapi? Si laptop uliweka wapi?
Laptop iko huku kwingine, iko kwa bedroom.
Ni sawa. Sasa ni kuonesha tu kwanza, alafu turudi nje kidogo tupige story tukiwa nje, au sio?
Ndivyo.
Sasa najua hapa ndani kuna juice. Kuna juice ya wageni na viti ni expert, ni kali.
Yeah, juice iko. Viti iko fiti.
Leather.
Hii ni leather tu ile hata ukimwaga supu wakati utakuwa unakula kupanguza tu.
Inaanguka. Na no kuna ni simiti hapa. Cement.
Hilo ni simiti na hii ingine inaitwa, kuna venye inaitwa ina used for skimming kama hivi ni.
Skimming kwa wall.
Skimming.
Na nikiangalia juu naona nyumba inameremeta vizuri kabisa.
Yeah.
Ukitaka uchange kama kinyozi tu, kama ile kinyozi Obidan.
Yeah, zinabadilika badilika color, ile color unataka unaweka tu.
Obidan Dela. Unachagua tu yenye unataka.
Yeah.
Na naona by the way, congratulations bro.
Okay, thank you.
That's a good job. Na naona uko na printer.
Thank you. Yeah, printer niko nayo, unajua niko na cyber.
Printer unafanya nini? Uko na cyber. Ala, tuingie nje sasa tupige story kidogo.
Yeah. Ah.
Turudi nje sasa.
Haya.
Unaona? Naona hapa juu
Yeah.
una stima, si ndio? Stima imepita tu.
Sipendi kutumia stima, unajua
Naona stima imepita huku.
sipendi kutumia stima juu ya kupotea potea saa zingine. Sasa that's why niliprefer siwezi tumia stima.
Lakini wale tuko ushago, unajua wanasema uko town.
Yeah.
Hapa ni ushago, Busia. Ukitaka kujua ni ushago, kuna mlima hapa.
Yeah.
Tuko kwa mlima wa Funyula.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Mount Funyula.
Mount Funyula.
Yeah.
Tuko mlimani.
Yeah.
Huko ni mlima mlimani.
Mlimani. Yeah.
Na sasa tuzunguke kidogo, tuzunguke kidogo. Na una stima, si ndio?
Okay. Yeah.
Lakini nikiangalia kule juu ulifanikiwa.
Niko na stima yenye silipii kabisa, yenye nililipa tu mara moja ni hivyo.
Na hii solar ni kubwa, ni big.
Yeah, in 300 watts.
300 watts.
Watts. Yeah.
Unajua kuna mtu ajui watts ni nini.
Watts.
Unaweza sikia watts kumbe ni watts.
Sasa 300 watts ni stima tu poa, ina supply moto kwa nyumba vizuri, ukiwa na fridge pale, TV, everything, electronics inafanya vizuri sana. Yeah. Kuna moto mingi, yeah.
Unajua ni kitambo sana tujaonyesha watu, tulionyesha mahali tukianza kujenga wakakuchangia.
Ndio. Ndio. Yeah, na and I appreciate so much guys, mmenisupport sana. Hata ukiona hii nyumba mahali imefika iking'ara hivi, support yenu ilikuwa kubwa sana na nyinyi ndio mmenisupport, na pia mkaingia pale YouTube mkanisupport, so nikapick from there ikakuwa kama job na nikaendelea na ujenzi kabisa through your support. So guys, thank you so much for your support and I really appreciate so much. Na Johncena Silver pia na kuappreciate tu sana.
Ni God.
Uendelee tu na hiyo roho lakini yeah.
Ni Mungu anasaidia, Mungu anasaidia, mtu anajisaidia.
Ndio.
Tuzunguke nyuma kwanza, tupite na nje ama tupite na wapi? Nakumbuka ile siku tulikuja na nje. Tulikuja na nje hapa tukaonyesha. Ukimulika tunamulika na nyumba pamoja na nyumba. Naona hapa? Naona umeanza nje, unataka ikae hivi ama unataka aje nje?
Hapana, ni lazima itakaa tu vizuri tu kwa hizo nyumba zingine permanent, kama ndani ni ile tu kwanza inaanzanga tu pole pole hivi.
Kama ndani.
Yeah.
Hapa unamwagilia nini mchanga tu.
Ni simiti imemixiwa na mchanga. Yeah.
Kwa hivyo unataka nje ikue kama ndani ikue kama nje.
Ikuwe tu smart, mtu akiona hivi juu nyumba ni ya matope.
Hivi hapa nje ikue kama kule ndani, si ndio?
Yeah.
Mtu akija tu anasema we, kumbe kuna mchanga ndani, kuna Mchanga ya kawaida hii ya Matope tu.
Niko mchanga. Hii matope tu. Hii tu hii nyuma kanyaga hii kwanza.
Sasa hapa sijui kama cameraman anamulika vizuri. Kama kabla hatujaingia ndani eh? Hii ni nini?
Hii ni dirisha ya bafu, ya bafu na choo.
Oh, ndio naona kuna omo hapo juu.
Yeah.
Ala. Imeanguka chini, iko sawa tu.
Yeah.
Aha.
Yeah.
Naona tu hapa kweli kabisa kutoka ndani hakuna ni kama nje.
Yeah.
Ni akili mtu yangu.
Yeah.
Au sio?
Ndivyo.
Unajua bado hatujafika.
Yeah.
Imekukula pesa ngapi, lakini tutaingia ndani tukae chini tuzungumze, tueleze vizuri, au sio?
Yeah.
Nifuate nyuma. Cameraman kuja na sisi tufuate hivyo hivyo, tuzunguke na nyuma.
Ndio.
Unajua watu wako lazima tuoneshe mahali umefikia, mahali ulianzia wanajua, mahali umefikia Mungu amekufikisha saizi.
Yeah.
Hapa nyuma
nilikuwa natoa nini mchanga
Hebu njoo watu waoneshe mahali alikuwa anatoa mchanga. Hapa.
Hii shimo sasa.
Hii shimo hapa.
Ndio nilikuwa natoa hii mchanga ilienda.
Hebu shika sound hivi.
Sawa.
Tuone cameraman kama ako sawa. Cameraman tumeaya cameraman ambaye ni fake, anatumika kama mlevi lakini iko sawa. Hapa hii shimo acha nionyeshe. Hii shimo mnaona ndio unaona cameraman alikuwa anatuonyesha vizuri.
Yeah.
Hii shimo sound sound sound.
Okay.
Hii shimo mnaona ndio alikuwa anatoa mchanga. Alafu anaenda anajengea huko. Unaona? Yes, hapa tu, hapa tu. Na venye nimewaambia stima imepita juu. Stima imepita tu nje, lakini hataki stima.
Yeah.
Hataki umeme. Stima inaitwa umeme. Sasa twende tusonge na ndani, tusonge na ndani, au sio? Ndivyo mkuu. Hapa ni nyuma. Hapa mwenye mnaona nyuma ni sitting room. Hiyo ni sitting room. Sitting room yani kwa Kiswahili sitting room inaitwaje kama wewe ni Mswahili?
Sitting room. Room ya kuketi. Chumba cha kuketi. Ni chumba cha kuketi sio? Ni sebuleni. Sebuleni ni mahali pa kutizama televisheni. Nimesahau mwanangu.
Wapi?
Nimesahau mwanangu.
Wapi?
Sebuleni.
Huyu ndiye amekwambia.
Ni sebuleni ndio.
Huyu shika sasa bosi ya kamera.
Hujui.
Inaitwa sebuleni.
Sebuleni mahali pa kuwatch TV unatudanganya.
Nataka tuingie ndani, wapeleke ndani. Ndani sasa. Tuingie ndani. Tuingie ndani eh.
Okay.
Kabla hatujaanza, I'm requesting for drinking water.
Drinking water. Okay.
Naona siku hizi unatumia gas.
Si ndio?
Ila wakati hata mlikuwa mnatumia moto kuni.
Change.
Leta maji sasa, naomba maji.
Maji fresh, maji imetoka kwa dispenser hii.
Imetoka kwa dispenser.
Hii dispenser ni bei rahisi.
Acha nikae hapo sasa, cameraman atushikie, atumulikie vizuri, nikae vizuri, nikunywe maji kama nimekaa chini.
Okay.
Yes.
Chocolate.
Drinking hii ni imetoka kwa
Yeah, drinking chocolate imetoka kwa dispenser ingine.
89 drinking
Drinking water.
chocolate. Umesema chocolate. Chocolate.
Nimekosea.
Sasa mazee, hebu shika hivi.
Okay.
Acha niangalie kama sound iko sawa. Shika hivi.
Okay.
Ongea na watu.
Okay, guys, nafurahi sana na venye mmekuwa mkini support na muendelee kuwa na hiyo roho. Mkiona kuna mtu mwingine mahali maybe ako na shida kama mimi, mnamshika mkono. Wakenya nyinyi, Wakenya na hao watu wote ambao wanatazama, nyinyi watu wa nguvu sana, nyinyi watu mko na roho nzuri ambao mpendi kuona mtu akiwa chini, so endeleeni kuwa na hiyo roho. Thank you.
Na ukiona kuwa nimeweka mtu hapo tunataka tumsupport, acha kuchelewa, saidia mtu hata kama ni kidogo tu. Yeah, tulimsaidia akaongezea akili yake pia akamalizia.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Imemaliza mwaka sahi. Tangu ile kitu Na huyo bibi hajai kutafuta.
Yeah, ni mwaka moja. Amenitafuta mara kadhaa, mara kadhaa, but sasa mimi ni mtu nikisha change tu mind, yani nikishachoka na mtu tu ni hivyo. Sikuangi mtu
Na ulikuja mlikuja mkajua mtoto ni wako ama bado ni ile ile umesimamia mtoto ni wa yule ni mwingine?
Hatukufanyanga DNA, but mi evidence ilikuwa tu hapo tu, so sikufuatilia sana na hata unaona, but hivyo tu nikaacha. Sitaki nijikute kwa makosa kaa hiyo tena. Yeah.
Sasa unataka tujue hii nyumba iko na room ngapi?
Okay, iko na 2 bedrooms.
Bedroom moja ni yangu.
Yeah, moja ni yako, hata ushaeka picha.
Yangu bedroom moja ni yangu, unaona? Nikikuja huko bedroom moja ni yangu.
Yeah. So bedroom iko na bedrooms mbili, choo na bafu na kitchen.
Na kitchen.
Yeah.
Yeah, sasa cameraman zunguka. Mulika kule. Hii ni bedroom yangu. Mulika hapa. Hii ni bedroom yangu hii. Kama unataka kujua ni bedroom yangu, acha nikuoneshe hata begi yangu tu iko ndani. Hata nguo yangu tu. Nguo yangu ndio hii. Ndio unajua ni bedroom yangu. This is my bedroom. Hii master bedroom yake sasa. Hatulalangi wanaume kwa wanaume bana. Kila mtu alale kwake. Mimi nalalanga hapa na yeye analala huko.
Choo na bafu iko hapo.
Si hata acha kusema joo. Choo.
Sawa.
Yeah? Sasa mimi nikiwa ndani huwa najifungia. Hapa ukiwa nafunga tu, unaona? Na hapa akiwa ndani pia anajifungia. Mulika bana, nikisema unafunika unamulika, au sio? Cameraman hajajua kitu bana, ni kama anatumia kama mlevi. Nakwambia cameraman ni mlevi. Sasa nataka namalize kushoot nimpee 50 aende kunywa pombe.
Sawa.
Mimi sikupei pesa ya pombe bro.
Nipea chai basi.
Sawa, nakupea chai. Hapa huku ndio tunaoga, hata ukiangalia juu, nguo ziko juu. Cameraman anamulika kweli?
Basi ndio.
Anamulika, unamulika ama unataka ni ya chai wala ni ya pombe?
Nimemulika bana.
Cameraman pia yeye anafaa sanitiziwe. Unataka usanitiziwe sawa?
Sawa.
Sasa unajua tunazunguka kwa nyumba, tunapita kwa nyumba tu. Ukiingia hapa ndani inanukia vizuri.
Allah.
Inanukia vizuri. Alafu ukihug, kama wewe ni mwanamke unataka kuhug Magereza, ananukia hii perfume vizuri.
Ara, ni makwapa.
Makwapa.
Ya mwili ndio hii ya kunukia sasa.
Sango amoke sasa anajipaka hii.
Inaitwa Vosman Classic, eh?
Ni godi.
Ni godi manze.
Ni godi manze.
Ni soda.
Na niko na swali. Hatu market kampuni za watu, hatugeuzi. Hatugeuzi. Hatujalipa, si ndio?
Yeah.
Hii spray nimeitumia maana ni nzuri by the way, huwa pia mimi natumia hii. Tumekuja kwa system.
Yeah.
Aboeki kwa nyumba.
Yeah.
Marafiki yao wako hapo, unakuanga na marafiki. Where are they?
Saa hii ni kama wengine wako job.
Wako job.
Yeah.
Mziki hata ungeweka ngoma yangu moja, mapenzi yanachanganya.
Walai, acha nilete nati.
Bana.
Sawa.
Uniwekee hata ngoma moja.
Sawa.
At least watu wangu, ukiona mtu ako na shida, support.
Kujenga saji.
Yeah. Mnaona huko, hebu geuka, hebu uonyeshe viti.
Mm? Mm.
Unajua ukiwa na shida niambie. Kama uko na shida wewe niambie uko na shida gani. Lakini sasa unajua mimi na nikisha kusanitize nikiona uko na shida, ndio wanaambia watu wangu wanakusaidia. Yes. Na pia kama unataka interview, kuna watu wengine by the way wanakuanga wako wagonjwa wanataka interview, wewe sema tu ufanye interview. Yeah, kuna msichana anafanyanga interview huko anaitwa June. Masi June. By the way, subscribe kwa Masi June. Ni huyo msichana anafanyanga kazi nzuri sana, kazi safi sana. Search Masi June, you subscribe. Alafu Lamonike TV, make sure umesubscribe. Magereza 254 subscribe. The Silver Family. Search The Silver Family. Mazee, subscribe. Sasa inafaa tuweke hata ngoma yangu moja tu. Moja tu. Eh? Moja tu. Mouse iko wapi?
Ndio hii nimepata.
Balance sound.
Okay.
Nani chati kama teksi, eti niende kwake tufanye sex. Nimefika kwake, nimekaa, nachelewa napika na makaa. Fika yake hajaweza, nimpende ananichomea. Menifika tu kwako, hataki nikohoe, bado sijampenda nataka nimuoe.
Wacha pupa Silver Dema na kupenda weni vila nashinda
Kameganda.
wengi mtani wanataka kumuhanda wote na wakatatu yeni beka we changa maniga wacha kumdhulumu huyu atakufanya biga akona kila kitu sura pia di mahaga apendi pesa zako yesi kama gold digger ali kutoa biga na kaa kufanya wina ukawa Johncena mbona sasa unamukana badan sio fair manze.
Cameraman tushikie. Wacha zako.
Sio fair manze.
Wacha zako.
Mapenzi yanachanganya aliyekupenda umuoni wa maana nayempenda hakuthamini mbona iwe
Alafu kuna watu walikuwa wanasema we ni Freemason.
mapenzi yanachanganya
Sasa hii bado hawaongei kuwa we ni Freemason.
nayempenda hakuthamini
Naweza kaa hapo.
Kaa tu hapo.
Mm.
Nika fine fine juu kanaweza kwa bedi. We ndio beti, sukaocho keti, kamebeba zigo kaketi tu kwa kiti. Sura nayo bado hajaweza, sitaki haje kwangu, mimi ndio niende kwake usiku kwa giza.
Arabica pasta vile vile ya ung'ara napenda vile ya utembea hakuna tabia hapendi dia na kupenda bure na wewe unasaka kule.
Vile vile utembea kwa anakunda bole. Ndile pia na pia. Na pia.
Dance.
Nimeamini kuwa atapata tu mwingine kama na yule.
Ngoma yako.
Kama unampenda mpende tu,
Kama unampenda mwache tu, mbona tunazozana, tutauana tu.
Kama unampenda mpende tu, kama umpendi mwache tu,
Mwache tu yule demu, mwache tu.
Nitaacha.
tutauana tu. Mapenzi yanachanganya, aliyekupenda umuoni wa maana, nayempenda
Hakudhamini, mbona iwe hivi? Oh.
Mapenzi yanachanganya, aliyekupenda umuoni wa nayempenda hakuthamini, mbona iwe
Huyo Lamonike, hiyo ni verse Lamonike hivi, chorus Lamonike. Story unasema usijui, ungejua vile nakojoa kwa bedi, hizo vako zako buda mimi sipendi.
Mimi nakapiganga kuni siku za weekend.
Najawahi kojoa, labda wewe ndo nakojoa.
Na kama ulimfinya ulitumia CD.
CD gani na yesi Merimela, mimi nakapiga sare, simitumia kinga.
Siwezi Kama unampenda mpende tu,
Noma. Noma, noma, noma.
Na umare
mwache tu, mbona
tunasozana,
tutauana tu. Kama unampenda mpende tu, kama umpendi mwache tu, mbona
kama Mtu kama akupendi achana na yeye.
Yeah.
Sawa? Yanachanganya. Enda msubscribe kwa hii one watching ngoma yangu kama hujai watching ngoma. At least you comment hapo.
Niliona kwa video yako kuna mtu alikuwa na comment akiuliza title ya ngoma.
Title ya ngoma inaitwa Mapenzi Yanachanganya by Johncena Silver featuring Lamonike na Gati Boy. Anichati kwa mateksti eti niende kwake tufanye sex. Nimefika kwake, nimekaa, nachelewa, napika na makaa, sipendi figa yake, hajaweza, nimpende ananichomea.
Yeah.
Amenifika tu kwa koo, hataki nikohoe. Bado sijampenda, nataka nimuoe. Demu amekufika kwa koo, hujampenda bado, unataka umuoe.
Anataka muoane.
Muoane. Tayari ashakudanganyia mtoto ni wako na si wa mliachana.
Wangu. Si wangu.
Unaona tangu muachane maisha yamekuwa nzuri.
Walai for sure tangu tuachane na dem sijui alikuwa amenisimamisha baraka zangu niseme hivyo ama vipi, but ni Mungu tu, but at least life yangu tu iko vizuri sana.
Bana. Alafu kama unataka kuja studio bana, Kido Records inakupea offer ya kufanya quality music plus video. Najua kuna kitu sijai waambia bana. Labda mnashangaa Kido Records ni ya nani? Kido Records ni ya hii, ni hii logo, ni Johncena Silver TV, ni brand. Sasa iko hivi, kuja tu sema kuna pesa ngapi, unajua? Unajua mimi nakuanga na roho safi, roho ya kusaidia. Uko na pesa ngapi na unataka kurekodi? Mimi niambie tu pesa uko nayo kiukweli kabisa, na usidanganye kama unakuja studio. Kama unataka kuja studio, studio iko Donholm Greenspan Mall. Donholm iko Phase 8, Donholm iko Embakasi. Embakasi ni ukiwa Pipeline ni karibu na Donholm, ukiwa Kayole iko karibu na Donholm. Donholm by the way, studio ya Kido Records ni jirani ya Saldido. Saldido Pose. Mimi ni jirani ya Willy Paul. Hapo. Yes, sasa kuja at least ujue Kido iko wapi na uniulize Willy Paul yake iko wapi, Saldido iko wapi, nikuoneshe. Saldido ndio hii ya Will Pose na Kido Records ndio hii ya Johncena Silver, au sio? Kuja tupige kazi, mimi nitakusupport. Alafu kama unataka kugrow YouTube yako, njoo nikusaidie ku market. Tuongee biashara, unipe kitu kidogo ni ku market. Kuna watu wengine wanakuja nisaidie ku unajua lazima pia mimi niongeze mafuta kwa mwili. Nikuwe na nguvu, au sio?
Unone kabisa mafuta.
Kidogo hii ngoma. Unaona unasema turudie ngoma.
Mapenzi yanachanganya, aliyekupenda
Mwoni wa mana.
nayempenda akuthamini, mbona iwe hivi? Mapenzi yanachanganya, muoni wa maana nayempenda akuthamini, mbona iwe hivi?
Lamonike huyu. Lamonike TV, enda msubscribe kwa YouTube yake pia. Nani chati kwa mateksti, eti niende kwake tufanye sex. Nimefika kwake, nimekaa, kama nimekaa hivi wanapika na makaa. Fika yake hajaweza, nimpende ananichomea. Menifika tu kwa koo, hataki nikohoe. Bado sijampenda, nataka nimuoe.
Wacha pupa Silver Dema na kupenda weni vila nashinda kwako daily kameganda. Wengi mtani wanapenda kumuhanda wote na wakatajo yeni beta we changa maniga. Wacha kumudhulumu huyo atakufanya biga.
Hiyo atakufanya biga.
Akona kila kitu sura pia di mahaga. Apendi pesa zako yesi kama gold digger. Ali kutoa biga na kufanya wina ukawa John Cena. Mbona sasa unamkana badan? Sio fair manze.
Wacha zako bro.
Sio fair manze.
Wacha zako.
Mapenzi yanachanganya, aliyekupenda umuoni wa maana, nayempenda akuthamini, mbona iwe hivi? Mapenzi yanachanganya, aliyekupenda umuoni wa maana, nayempenda akuthamini, mbona iwe hivi?
Nika fine fine chuka naweza kwa bedi. We ndio beti, suka choketi.
Kwa tabia mbaya.
Kaketi kwa kiti, sura nayo zi bado hajaweza. Sitaki aje kwangu, mimi ndio niende kwake usiku kwa giza.
Ardhi kafasta vile vile yeye
Yaani kwa namaanisha dem kama si mrembo siendi kwake, asije kwangu. Mimi ndio naenda kwako, nakuja kwako na si mchana. Nakuja usiku kwa giza, eh? Kama kuna kagiza. Na alafu nikaambiwa hivyo.
Upendi umwache tu, mbona tunazozana, tutauana tu.
Yes, kama sipendi nimwache. Mtauana ja mapenzi nyinyi.
Kama umpende tu, kama umpendi umwache tu, mbona tunazozana,
Mtauana tu.
mapenzi yanachanganya,
Anayekupenda umoni wa mana, nampenda akudhamini, mbona iwe hivi? Nani chati kwa mateksti, eti niende kwake usiku kwa giza. Oh.
nayempenda
Kama mmekosana na mtu unamharibianga jina. Sasa kama hapa nilikuwa nasema kwa song, sasa alikuwa anakojoa kwa kitanda. Alafu kijana akamtetea, anaitwa Gati Boy. Enda msubscribe kwa YouTube yake Gati Boy. Yeah.
Hizo vako zako buda mimi sipendi. Mimi nakapiganga kuni siku za weekend. Hujawahi kojoa, labda wewe ndo unakojoa. Na kama ulimfinya ulitumia CD. CD gani na yesi Merimela. Mimi nakapiga sare siwezi tumia kinga. Basi kama unampenda mpende.
Fanya hivi, nenda msubscribe kwa hiyo watch, alafu search Gati Boy. Gati Boy ni kijana kutoka Kisii. Ni kijana hatari sana, venye umesikia mistari yake, sikiza tu.
Kama umpendi mwache tu, mbona tunazozana, tutauana tu.
Ndio huyo.
Kama unampenda mpende tu, kama umpendi we mwache tu, mbona tunazozana, tutauana tu. Mapenzi yanachanganya, anakupenda umuoni wa
Vijana wawili. Sasa huyu Gati Boy huyu ni kijana anasoma Pwani University, Coast Kilifi.
Nawacheki.
Huyu kijana lakini sasa asha graduate amemaliza. Tunamsign Kido Records. Pia kama unataka kusainiwa, kuja fanya kazi tuone uwezo wako umefikia wapi. Kama unataka kufanya cover, kuja Kido Records ufanye cover. Kuja tu, kuja sema una pesa ngapi, mimi nakusaidia. Sikwambie eti ujue kuja na 10,000 njoo, eti njoo na 10,000 ukarekodi, hapana. Wewe sema una pesa ngapi, lakini ukitaka kukuja na 10,000 bado pia nitakurekodi. Yeah, mimi ndio producer na pia niko na producer mwingine anaitwa Producer Coco. Coco the producer. Hapo YouTube search Producer Coco utampata, you subscribe. Thank you, thank you. Tunapenda sana. Sasa hivi fanya hivi. Ukimaliza kuwatch hii video search Magereza 254. Usubscribe Elias Okuku. Waambie mwenyewe sasa.
Yeah, tafadhali utaenda pale kwa YouTube yangu Magereza 254, uweze kusubscribe na tukisonga, and I'll appreciate so much.
Kama umpendi we mwache tu, mbona tunazozana.
Mimi nimemaliza. Na mwenye ako nyuma ya kamera ni kijana kutoka Busia, anatingi kama mlevi.